Huko nyuma. Msisahau, mjipange na kura yenyu, Kasongo ende nyumbani. Na mkitaka in future bado muumie tena muongeze shida zingine, ni shauri yenu. Kura mbaya, maisha mbaya, njaa na bloody fucking. Hapo nimemaliza. Hii ingine ni ya kuna mada hapo. Hii ingine nitapiga Museveni kidogo. So Museveni, you are so rude. We mwenyewe we ni dikteta kuhuko nchi yako. Familia yako ndo umechukua umeweka kwa power tangu kalio kiti hujaitoka. Mwenye anakuoppose, mwenye anakupinga, sasa unapanga kumuua, kumubehead. Kubehead ni kukata mtu kichwa. So Museveni, I don't know what you are mouthing here Kenya. Weka huko penye huko. Unajipenda wewe na familia yako. Na si ati unarule watu vizuri. Hao watu wa nchi yako wamekaliwa mbaya. Ndio kwa maana hadi wanasema heri ningezaliwa nikuwe Mkenya. Huko kwako uongozi unaongoza watu vibaya, mtu akijaribu kukupinga kwa njia mzuri, the best thing unaweza fanya ni kumpangia tu kifo. So Museveni, fuck off, weka huko kwa nchi yako. Sijui unakuja Kenya kufanya nini? And if you continue like that, Kasongo utaendelewa kuundiwa Kasongo. Naona wamekuweka kwa sanduku. Hiyo mimi sitaongelelea juu si mimi nimewekwa, hiyo ni usu. Shauri yako na majenzi. Ukiona umewekwa kwa sanduku, jua hiyo ni warning, ufanye kitu mzuri. Juu si mtu wote anawekwa kwa sanduku, una qualify. Na kwa hayo machache nitaachia hapo. Hawa.
Asante sana mwalimu. Welcome.
Thank you. Speaker, Mr. Speaker, I want to put things here in perspective. Mr. Speaker, I want to put things in perspective. Where I stand, I want to encourage the Gen Zs of Kenya, the young people of Kenya, they go and register in large number. They have to register in large number if they are interested in voting. We want to remind them that we have the history of this country. And we know where we started from and where we are heading. I think they need to sit down and go and read the history of the books of this country and the entire world so that they come and tell us what they want to tell us, Mr. Speaker. Mr. Speaker, 2022, we were here and some of the members have been seeing them over this week. They were telling us that there's no way my party leader, William Samoei Ruto, cannot win the election, Mr. Speaker. We want to remind them. And tulikuwa hapa, not any other place. Tukiwaambiwa kwamba there's no way Ruto can win the election of this country, Mr. Speaker. We won the election. Aliwin. Kama aliiba, we are also encouraging you. Can you start practicing stealing 2027? We are encouraging you. Kama William Samoei Ruto aliiba kura 2022, pia nyinyi na Gen Z wenu jipangeni muanze kupanga vile mtaiba kura 2027, Mr. Speaker. We are here and we are all here. William Samoei Ruto alicampaign and he will campaign 2027. In fact, we have started campaigning. William Samoei Ruto tano tena. Na tumeanza campaign, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunataka tuwaambie hivi. They go and ask Raila Amolo Odinga. Odinga amekufia nchi hii. Amefanya mambo mengi akitafuta ukombozi wa hii nchi. Ameshindwa until today we are working with him, Mr. Speaker. Gen Z, kama unafikiria kwamba uko na uwezo, hata waweke William Samoei Ruto kwenye jeneza, wamweke wapi? That is not the end of him. And we are reminding him, is that not the end of him? We shall only vote. Democratically voting ndio itaamua who will be the president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. Kwa hivyo, Mr. Speaker, nataka tuambie Gen Z and the entire people ambao wamekaa hapa wakifikiria kwamba ati William Samoei Ruto is a one-term president, Mr. Speaker. We are reminding you, kama tuliwashinda mkiwa na Uhuru Kenyatta, tuliwashinda na Matiang'i mnakuja kutuuzia hapa, tuliwashinda na Natembeya ambaye alikuwa general commandant in Rift Valley, tuliwashinda na ule mtu mnafikiria yote mlikuwa na yeye, Mr. Speaker, mlikuwa na hata na polisi, kila kitu mlikuwa nacho, Mr. Speaker. We won the election tukua hapo ndani, Mr. Speaker. Mkuje hapa mtuelezee mtatumia criteria gani, which procedure ambayo mtatumia 2027 kutoa William Samoei Ruto, Mr. Speaker.
Leo hii we are very happy. Ndio maana tukujangi hapa. Our brothers from Luoland wamefunguka akili, wamejua where they are heading, Mr. Speaker. They are going to vote William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Let us agree that tukubaliane vizuri. We are telling you, either mchukue hata Mount Kenya, go and take them. Go and work with them. If you feel kwamba you can win election with them, Mr. Speaker. Kwa hivyo mjue election inapigwa namna gani, Mr. Speaker. Mambo ya kuja kudanganya hapa watu kwamba ati William Samoei Ruto haezi shinda, we are wasting time. You are wasting your own time. Wewe kuja ujiunge na UDA, kuja ujiunge na Kenya Kwanza, come in the government, kuja tutembee pamoja, Mr. Speaker. We shall come to tuelezea what we have done as a government, Mr. Speaker. And that's the truth, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wewe unapiga kelele 2022 ulipigia Azimio. Wewe unakuja kuongea hapa kuhusu mambo mengine alipigia Azimio. Wewe kama kupigia Azimio, what are we interested with you? Hatuaje na wewe, wewe ulipigia Azimio, ulipigia Raila Odinga. Sisi watu wa UDA we are with the people who voted for William Samoei Ruto. Wewe kama ulipigia Raila Odinga, go and vote for Natembeya. Kama ulipigia Raila Odinga, go and vote for Wajackoyah. Kama ulipigia Azimio, go and vote for Kalonzo. We have no problem with you. Tutakuwa kwa debe, debe tutaamua. Kwa hivyo tukubaliane. Wewe ukipigia mtu wako debe, kuja upigie mtu wako debe, kuja unapigia mtu wako. Lakini tutakuwa kwa debe sisi wote. William Samoei tutakuwa kwa debe na atapiga kura, tutampigia kura and go to win, Mr. Speaker. Hapo tukubaliane vizuri kabisa. No campaign about that one, Mr. Speaker. Tumeelewana vizuri kabisa hapo. So naambia Gen Z, uko na uhuru, umepewa uhuru wa kujiexpress. Wewe ukiona kwamba the best way to do ni kuweka viongozi kwenye majeneza, go on and do it. There's no problem about that. Wewe siku moja pia utakufa, siku moja pia utawekwa. Tuelewane. Kama unafikiria kwamba kuweka William Samoei Ruto kwa majeneza ama viongozi, that's the end of him. They are wasting, Mr. Speaker. Number three, Mr. Speaker, I want to finish. We want to tell our competitors kwamba after 2027 William Samoei Ruto amemaliza term yake. Can you prepare for Musalia Mudavadi and the next president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker? Tunakuja kupiga kelele hapa, you are wasting your own time, Mr. Speaker.